Kitu kimoya kile kitakuwa cha maana na kitakuwa kitu cha mafaa zaidi. Maandiko inasema mzuri katika kitabu cha Malaki, asema mwana mheshimu baba yake. Ni Malaki njo eko nasema hiki kitabu cha Malaki, mwana umheshimu baba yake. Maana yake mtoto anastahili kuheshimu baba yake, na kuna jambo ambalo Malaki alipenda kusemea ama Malaki. So ile kitabu ni kitabu tu cha mwisho mu Agano la Kale, kile tu kitakuwa cha mwisho mwisho pale ndio utakipata haraka kwa ule akitambui. Malaki sura yake ya kwanza mstari wake wa 6 anasema hivi: mwana amheshimu baba yake na mtumishi bwana wake. Basi kama mimi ni baba, heshima yangu ni wapi? Na kama mimi ni bwana, uoga wangu ni wapi? Bwana wa majeshi anawaambia nini? E makuhani munaodharau jina langu, nini munasema? Tumezarau jina lako kwa njia gani? Mimi sitashuka kule chini, nitaishia tu pa mwana na mtumwa. Maandiko iko wazi kabisa. Maandiko iko nasemezea kwa sababu ya mwana na inasemezea kwa sababu ya mtumishi. Wakati iko nasema, ilianza kuonesha kitu kimoya juu ya nini kulitajiwa baba na juu ya nini kulitajiwa mtumishi ili aheshimu bwana wake. Huyu mwana anatakiwa aishi mamlaka na madaraka kutoka kwa baba yake, na mtumishi anatakiwa aishi mamlaka na madaraka kutoka kwa bwana wake, na wote wana baraka ambayo wanaiongojea kutoka kwa wale walio juu yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni Mungu anayeheshimu na kuitikia jinsi unani alivyopanga vitu. Anajua kuna wa kwanza, kuna wa pili na wa kufuatia. Kama alisema mtoto, heshimu baba yako na mama yako ili uishi siku mingi pa dunia. Kuna kisa Mungu alitaka aongee na batoto ya Mungu. Kuna kitu alipenda abafunulie ili basianguke na basipotee. Ndiyo kwa maana kwa kuendelea zaidi sana na kupanda zaidi sana, tutasoma kitabu kimoja kizuri kile kitaanza kutupatia ufumbuzi na siri kubwa inayofichama katika Baba, na ndiyo pale tutaanzia. Batusomee katika kitabu cha Mwanzo, Genèse chapitre 49 verset 1 jusqu'à 2. Batatusomea kwanza pale Genèse, Mwanzo 49. Mwanzo 49 anasema nini? Tumsikie baba anasema na batoto yake, sio mtu mwingine, ni baba anasema na batoto yake. Alianza kubaongea, alianza kubongelesha nini? Kwangu mimi napata, mimi naweza kusoma Genèse chapitre 49 verset 1 jusqu'à 2, anasema hivi: Yakobo akaita wana wake akasema, mujikusanye nipate kuambia nini mambo yatakayowapata nini siku za mwisho. Mujikusanye musikie nini wana wa Yakobo, na musikilize Israeli baba yenu. Yakobo alisogeza batoto yake bote, na wakati alibasogeza alianza kwenda kubatafutia na kubambia kitakachowapata kwa siku ya mwisho. Nilisema katika hii sina tunabeba kasina kidogo kanasema kimvuli, baba ni kimvuli. Je, nini baba anaitwa kimvuli ndani ya maisha? Nitasema kwa baba wa kiroho na baba wa kimwili, ila nitasemezea kutakuwa njia ile inafanya mtu asipokee baraka kwa baba ama baba asibariki mtu au baba ya, au mtoto yake. Kuna kitu cha kwanza, maandiko nasema Yakobo alibaita, na wakati alibaita, yeye kama baba, yeye kama kimvuli, anatakiwa kuonyesha na kufunulia nini kinachokuja mbele ya maisha ya watoto wake. Ni vision gani batoto batakayoiishi mbele ya maisha yao. Yeye kama baba Anakuwa na utawala na nguvu ya kutambua msingi na nguvu ya wote aliyowazaa ndani ya maisha yake. Huyu mwanzo wake ni huyu na atamalizika hivi, huyu atabarikiwa hivi na atasimama hivi. Hiyo ni maandiko inayotufundisha na maandiko inayotuelekeza jinsi Yakobo alivyotayarisha batoto yake na akaanza kubambia. Lakini mimi nitasemezea kwa sababu ya kimvuli. Baba wakati alipojionyesha kuwa kimvuli kwa watoto, ukiwa baba, kuna uvuli ambao watoto yako maisha yao baonekane na kukitafuta kile kitu kumbele ya maisha, bakikuita au bakikutafuta. Kuna misingi inayotoka ni kwa baba. Ndiyo kwa maana Yesu alianza kusema, asema ukilomba kitu kyokyote kwa jina langu utapewa, ili Baba atukuziwe ndani ya mwana. Yakobo akakusanya batoto yake abambie maneno itakayokuja, ile maneno itakayokuja kwa watoto yao, abaoneshe nani baraka gani watakayotembelea, misingi gani ile inayokuwa ya lazima ndani ya maisha yao ya kufanya, na ile isiyokuwa ya lazima basi ifanye. Na bale abakustahili kuipokea balizimika, na alibambia pale pale, weye hata ukiwa wa kwanza, hata ukiwa waje, lakini kwa sababu mimi ni baba, kwa misingi niliyo nayo hauwezi ukabarikiwa, utabakia na utaishi hivi. Sikia nikwambie, mtoto anakuwa na siri kubwa wakati anakuwa na baba. Baba ni uwezo wana nguvu inayomfanya mtoto ariti kitu. Kuna baraka ya upekee. Ile baraka ya upekee inatokana na kuzalika nyota ya mtoto mwenyewe wala neema ya mtoto mwenyewe, lakini kuna ya kwanza atakuwa pamoja na baba yake kwanza, kulia ya baba yake atapokea kuna baraka. Ndio kwa maana kuna siri kubwa inayofanyika. Mtoto hata unamupa bui, mtoto hata unamulisha bukali, kama angali na nyonya mpaka tena atanyonya maziwa. Juu ya nini ulimlisha bukali akakunywa na mai, lakini analomba tena maziwa? Ni juu ya nini? Ingawa mama mlikula pamoja na mtoto, inastahili tena mubile vyakula we ulikula tena umpe abipokee. Hiyo ni siri na ni uwezo inayofanya vile. Tunaweza kusoma katika kitabu kile kile cha Mwanzo ili tuende tunaelewa zaidi sana. Katika kitabu cha Mwanzo kile kile, Mwanzo sura yake chapitre 48 verset 3 jusqu'à 6, anasema nini? Anasema hivi muhiki kitabu, Yakobo akamwambia Yosefu, Mungu Mwenyezi ameonekana kwangu kwa Luzi katika nchi ya Kanaani, akanibariki. 4 Akaniambia, tazama, nitakuongeza na kukuzidisha na nitakufanya kundi la mataifa na nitawapa uzao wako nchi hii nyuma yako kwa urithi wa milele. 5 Na sasa wana wako wawili waliozaliwa kwako katika nchi ya Misri, wakati sijakuja bado kwako kwa Misri, ni wangu. Efraimu na Manase ni kama Rubeni na Simeoni, watakuwa wangu. 6 Na uzao wako utakaouzaa nyuma yao watakuwa wako, wataitwa kwa jina la ndugu zao kwa urithi wao. Nasikia vile gisi Yakobo akaanza kwenda kufunua maneno, asema aba batoto ulizala mimi sikuwako, mina babeba ni bangu. Vile niko na mtoto wa kwanza ni Rubeni na wa pili ni Simeon, lakini huyu Efraimu na huyu ndugu yake nitabaweka, batakuwa bangu mimi Yakobo, batabeba kimvuli kyangu mimi Yakobo, nitababariki mimi Yakobo. Hakuna mtu atakayewabariki ila mimi nitawabariki. Sikia nikwambie, Wakati Yakobo alikusanisha mule mkaranefu, alikusanisha batoto yake, alianza kubabariki kila mtu na neema na utawala ule anastahili kuishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu baba ana uwezo na misingi. Wakati anapozalika kunakuwa nguvu anayotumia ili abariki watoto yake. Njo kwa maana maandiko nasema asema ule mtakatifu wala mwenye haki anatayarisha mali ya benjiguu bake, bale benjiguu banayozalika, asema yeye anazala batoto, kisha bale batoto ya batoto yake ndiyo bale anabatayarishia mali. Yakobo alibeba batoto akaanza kubabariki. Leo hatuna na baraka na bingine atubiishi, wakati mwingine hatuna na collaboration na hatuna mkimoya na bazazi yetu. Acha nikwambie, kuna baraka inayotokea kupitia maneema wala kupitia matalan ile matalanta tunasema vipaji binakuwa kama kizazi. Mungu abiletaki bure, anabiletaka ni vya msingi na vya maana. Wakati baba eko nacho, anaanza kukomesha batoto, anaanza kubafunza ile talanta au zawadi, batoto bataitengeneza tena kupita, na kile kizazi akitakufa kabla kiaona baraka yake, akitapotea kabla kiaishi misingi ya baraka yake. Lakini baraka haionekani mu batoto kwa sababu bazazi banafitika ile talanta na banaribu ile talanta. Kitu kya kwanza kinapoteza nani baraka mkizazi ni kushinda kutambua nini Mungu aliweka ndani ya kizazi kyetu. Baba akitambua ile baraka haitapotea. Kitu kya kwanza, kitu kile kinafanya hata batoto banashindwa kuendelea na wanashindwa kufanikiwa. Kitu kya pili kinapoteza baraka ni baba kushinda kuwa na moyo mwema wa kuongoza batoto na kubafundisha kile kitu kinachostahili ili babarikiwe. Nasema na mtoto wa Mungu, kama walisema kuna mbaba na kuna mtumishi, kuna mwana na kuna mtumishi. Ule eko na bwana wake, huyu eko na baba yake. Mtumishi wowote anakuwa na kimvuli, anaita baba wa kiroho anayemuongoza na anayemfunza na anayemuonesha nini atafanya na ni wapi atatenda na kipi atatembelea. Ndio kwa maana ile tutajifunza sana na tutaendelea, kwa sababu kuna jambo ambayo Yesu alianza kutambua. Wakati alianza kuitambua, akaanza kubambia banafunzi yake, akaanza kubafundisha. Na wakati anaanza kubafundisha, yeye kwanza kama Yesu Kristo wa Nazareth alikuwa na kimvuli. Kile kimvuli kilichokuya sisi sote tunakijua katika kitabu cha Yohane sura yake ya kwanza, ukianza kushuka mstari wake wa kwanza utasikia kuna mtu aliyekuya kushuhudia, na ule mtu ni Yohane Mbatizaji. Na maandiko inasema wakati Yesu alipokuja, Yohane akasema siwezi kufungua hata kamba ya viatu vyake, lakini Yesu akasema unastahili unibatize. Kwa nini Yesu alikuwa anaongelea maneno yale? Kwa sababu alijua kunastahili kuwe kimvuli. Juu ya nini? Maandiko nasema wakati tulisoma kitabu cha hiki kitabu cha Mwanzo, Mwanzo alisema nini? Nimiambie maneno yatakayomipata baadaye. Nitakwambia juu ya nini Yesu alitaka Yohane Mbatizaji amubatize kwa ile siku. Nitakwambia hiyo kwa ajili ya nini. Tunaendelea, tutatambuka mstari wake mpaka ile Mwanzo chapitre 48, verset hapa tutasoma verset 16, 15 à 16. 15 à 16 anasema nini? Akabariki Yosefu akasema, Mungu ndiye mbele yake baba zangu Abrahamu na Isaka walitembea, Mungu ambaye alinikulisha maisha yangu yote hata leo. Says, malaika ambaye alinikomboa toka maovu yote abarikiwe, abariki vijana hawa na jina langu liitwe juu yao.
Na jina la baba zangu Abrahamu na Isaka waongezeke kuwa kundi katika ya nchi. Maandiko inaishia pale, tunaishia pale. Maandiko nasema akaanza kubabariki kwa kimvuli kya Abrahamu, kya Isaka na yeye Yakobo, akaanza kubabariki. Kuna misingi ambayo mtumishi ataiishi kutokana kwa baba, inaenda inashuka, inaenda inashuka, iko naenda mpaka vile, kwa sababu mafuta ya Haruni ilianza kwa kichwa, ikaenda inashuka kwa ndevu, ilienda inashuka kwa kifua, na sisi tukaenda kupatikana hapo. Wakati ilikuwa kwa kichwa, ilikuwa kwake, na kwa ndevu ilikuwa kwake na familia yake na watoto wa Israeli. Wakati ilishuka kwa kifua, pale palikuwa vitu vya kuachana, palikuwa maor mabitu vya kuachana vilikuwa pa kifua. Asema pale sasa na sisi tulikuwa kupatikana, nasi tukaitwa Walawi, tukaenda kubarikiwa pa hiyo mahali. Bwana atubariki tena na atuwezeshe tena. Nitasemezea kitu cha pili, kitasemezea kitu cha pili. Asema kuna kitu Mungu kwa kukubariki sasa. Mimi natafuta kusema Mungu kwa kukubariki sasa. Kimvuli nilisema ni baba, lakini Mungu anapitiaka musauti ya baba yako, anapitiaka musauti ya bwana wako. Ndiyo kwa maana kuna vita kubwa inayotembea na kusikilika ndani ya maisha yako, kwa kusema ujiokoe na kwa kusema ujitoshe. Mwiyo vita inakuomba ule eko yulu, kwa sababu maandiko nasema c'est l'onction supérieure qui bénit l'inférieur, ni upako wa juu njo unabariki wa chini. Lakini tuko watu wasiokuwa na kiongozi. Maandiko nasema kondoo zangu wanatangatanga, hawana kiongozi. Na kama unajikuta hauna kiongozi, hauna wa kukufundisha, hauna wa kukuelekeza, hauna wa kukuonyesha nini cha kufanya, ujue kusema baraka ni vigumu uiishi, lakini kunyang'anywa kutakuwa kukubwa, kwa sababu sauti ya Baba Mungu atapitia ndani. Na juu ya nini nasema watu, kunakuwa mahali na wakati ambako wanauliza huyu ni mtoto wa nani? Na wakati ile iko na kuya nitaisemea, lakini wakati ile wanasemea ni mtoto wa nani, ni wakati moya ule unaonekanaka wa shida, lakini ule wakati inabidi uwe kwanza na chanzo. We ulipoteza chanzo cha baba yako, ulipoteza. Sikia nikwambie, kweli mfamilia buchawi bunaweza bukakua, bulozi bunaweza bukakua, lakini Mungu akasema mumalashi, kama mwana anamheshimu baba yake naye mtumishi au mtumwa anamheshimu bwana wake, lakini mimi kama Mungu ile heshima hainako. Maana mimi ni baba, mimi naweza kuwa bwana, lakini baba yako au mheshimu, lakini huyu bwana wako au mheshimu, ama ule mwenye kuwa juu yako au mheshimu. Ina maana na Mungu hawezi akatenda maajabu na misingi. Nitamipa mifano. Mtu mwenye kufanya kazi, mwenye kutumikia fasi yoyote, anastahili aheshimu ule kule konatumikia. Usikuwe kwa sababu ni mchawi, kwa sababu ni sataniste, kwa sababu ni nini, wa utamdharau na utafanya lolote. Atakufukuza kazi na utaanza kuomba Baba, utusaidie Baba. Maandiko inasema kama tunapotea, taifa yangu inapotea, ni kukosa nini? Hekima na akili, kukosa ufahamu. Wakati mwingine kama Mungu anakupeleka pale, kuna kusudio anakupeleka, sio kukutuma ili ukutane na shetani pa kunyang'anya mwili wa nani wa kunyang'anya mwili wa Musa, muwe munatusiana wala mugombaniane. Hapana, wende mpole, mnyenyekevu, na utaishi baraka yako na utaipokea. Nasema mfano ule juu ya nini? Kama umheshimu ule tajiri, Mungu eko pale analeta pesa kwa ile kazi kwa ule mtu, na kazi wakati napo makuta inapokuya njo bakupokeze weye, Na mshahara kuongezeka ni yeye kwanza moyo wake uwe mzuri juu ya kusema akunyoshe na akupatie makuta mingi, aseme mimi nakuongezea pa ile makuta unapokeaka. Ndio kwa maana wakati mwingine tunakuwa tunaomba Mungu utuongezee kwa makuta, Mungu utuongezee kwa finance. Finance yako kuongezeka inafuatana na kazi ile uko natumika, kwa sababu nani fumbo ya dunia inasema asema la richesse dépend aussi d'un village. Nani utajiri unafuatana na mgini ule uko naishi. Sikia nikwambie, kama ule tajiri eko na roho mbaya, hata uombe je, itafanya utasema Mungu anibariki, Mungu anibariki. Mungu anabariki kupitia batu bengine, kwa sababu alisema atanyangula batu babaya na kubakaribisha, na bo batakusanya mali yabo na kumiletea mweye. Anasema mwezai, nitalamusha Seba, nitalamusha Ethiopia na Misri kwa ajili yako, ili akubariki. Haina kwa mtu mwingine, kwa ajili yako weye. Lakini usipokuwa na hekima na akili ya kutambua Seba ni nani, Ethiopia ni nani, utaanguka na utaibika. Ile ni kitu tunastahili kukitambua na kukijua ndani ya maisha yetu. Tutasoma kwa maandiko ili twende tunaelewa kidogo kidogo, na Bwana atatuwezesha zaidi sana. Tusome kwa katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura yake ya Samueli wa kwanza sura yake ya 3, tutasikia kwa ile fasi anapia kutufasiria nini. Samueli wa kwanza sura yake ya 3, tutasoma mstari wa kwanza, ilikuwa kufika mpaka mstari wa 10, lakini mimi nitasoma tu kwa kifupi kifupi ili tu Mungu atuwezeshe kabisa. Sikia nikwambie, nitaanzia tu pa mstari wa kwanza, tutasikia maandiko nasema nini. Premier Samuel chapitre 3 verset 1, tutashuka wote tutafika pa 10. Maandiko kasema hivi: na mtoto Samueli alitumikia Bwana mbele ya Eli. Neno la Bwana lilikuwa chache tu siku zile, maneno hayakuwa zaidi. Na ilikuwa wakati ule wakati Eli alipolala pahali pake na macho yake hayakuwa yameanza kupofuka, yamekuwa yameanza kupofuka asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Naye Samueli alikuwa amelala ndani ya hema, ndani ya hekalu la Bwana, pahali ilipokuwa sanduku ya Mungu. Bwana akaita Samueli. Samueli naye akasema, mimi ni hapa. Akapiga mbio kwa Eli akasema, mimi ni hapa, kwa maana uliniita. Naye akasema, sikukuita, lala tena. Sikia nikwambie, mimi naishia hapo, utafika kwa 10. Maandiko nasema wakati Samueli alikuwa ndani ya hekalu, alikuwa ni mdogo, asema alisikia sauti inamuita. Wakati sauti ilimuita, na hiyo sauti ilianza kusema nini? Ilisema, Samueli, amka. Wakati ilianza kumuita, alilamuka akasema, Bwana, ni mimi hapa. Alijua ule alimuita alikuwa ni nani? Ni Eli. Mungu alipitia musauti ya Eli ili Samueli asiogope na asikimbie. Mungu anapitia mwa ile neema unayoheshimu, unayoiogopa na unayotii. Sikia nikufunulie kitu, naweka parenthèse pa ile fasi. Baba ni mtu wa je? Wewe unaweza kumuita baba. Ni ule mtu anayejua kwanza madhaifu yako, anayejua zambi yako, ule mtu unayesimama na kukiri zambi yako, kuwa muwazi kumbele yake, kuwa niliiba, nilisharatika, nilifanya hivi. Kila kitu unachokisema kiwe ndio kile unachokifanya. Baba ni yule unayesikia na kutii kufatana na neno la Bwana gisi inavyosema, na ni kule unakopata maelekezo yote.
Kwa sababu hiyo ataitwa baba. Na wakati unapotenda dhambi, ana nguvu ya kukukaribia, ana nguvu ya kukunyoosha na ana nguvu ya kukuelekeza. Lakini ule ana baba atashindwa na kukuelekeza, kwa sababu weye akipima utauzika, utakimbia. Kuna watu sibambie, sibahubiri yake sifa yake nini, ni wakati nikiona makosa ni kumuita tu mama fulani, koya ulifanya hivi, ulifanya hivi, biko je, nafokea na nasema baba kabisa, naitika na Mungu anisamee. Anatubu na zambi yake, anasema mimi niko wa hivi, niko wa hivi, niko wa hivi. Anarekonetre kuwa huyu ni baba. Na wakati tutasema wakumbingu, sikia mtoto yako anatubu zambi yake, anakuogopa na kukuheshimu kupitia neno ambalo ninalomwambia, na Bwana mbinguni anatukuzika na anabudiwa na anasifiwa tena. Unashindwa kuendelea na kupanda kwa sababu unajifunga na unajitubu, unatubu peke yako. Maandiko nasema muwe mnatubiana, huyu anaambia mwenzake na huyu anaambia mwenzake. Sikia nikwambie, kuna siri kubwa. Baba ana siri tena ingine, ile baraka tunayoisemea aisemewaki na siri ya baraka ingine haifundishiwaki katikati ya batu. Kuna funguo na ile funguo inapewaka kwa batoto tu. Maandiko inasema, Yesu akasema, chakula yangu ya batoto yangu siwezi nikapatia imbwa. Ule ni Yesu alisema. Bakamuuliza, jia nini Bwana? Tukifika pa batu unaleta kwa fumbo, lakini ikifikia sasa pa nani kwetu unatufundisha ukweli. Akamwambia, mwe mnastahili kujua ufalme wa mbingu, na utaona mtoto anafananaka baba yake kupitia kile anachofundishiwa, lakini ule afananaki baba yake ni ule anasikiaka vya juu, lakini siri ya ufalme haijui. Naweza kuambia tubu zambi yako, naweza kuambia toa, naweza kuambia hivi, lakini mtoto nitafuatilia hii zambi ulitenda, inatakiwa uombe hivi, unatakiwa uikale hivi, unatakiwa uanze kuheshimu hivi, hii mikono yako haibarikiwi, unatakiwa utoe hivi, unatakiwa uwe nasema hivi, maombi yako ni hii. Lakini kwa wingi tutakuwa tutubu, tunatubu, tufukuze pepo, tunafukuza, tufanye hivi, tunafanya. Mtoto anaulizaka misingi ye kumfunga na anafunguliwaka, lakini ule ana mtoto atakuwa tu juujuu, akisikia tu ni kufunguliwa hivi, amen, napokea amen, unapokea, unafanya miaka aubadiliki, abiendeki, abifanike, na alama hata moya ya kufanana quelque part hainako. Siri baba au yakuwa naye. Ukikuwa na baba, jua kujitosha wazi, na Bwana atakubariki. Haina kwa sababu oh, atajua siri zangu. Akijua siri zako, akitosha nje, ni mapigo kwake. Hiyo ni siri, ni mapigo kwake. Na ule anastahili kubeba siri ni ule kona kifua na kabisa. Neema ya Bwana ilisema ayatende hayo, inakuwa ni hivyo, na Bwana anabariki ile taifa na banafanikiwa. Nilikuwa nasema ni kimvuli. Maandiko nasema wakati aliitwa tena, akaitwa tena mara ya tatu, alikuwa anamwambia tuende ukalale. Eli akaelewa, akasema huyu mtu inatakiwa niseme kitu. Akasema kitu gani? Akasema mwambie, akikuita hii wakati, akaelewa sasa ni Mungu ndio anamuita, mwambie Bwana, mimi hapa mtumishi wako, sema nami. Akamwambia Eli, akamwambia wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi, sema mimi mtumishi. Jina yote ya butumishi, ya bunabii, ya buaposto, ya kitu chochote, kwa kusema ipande iongezeke, ina mahali kule inakotokea. Baba ndiye anayeona mtoto na akamuita akampanga kile. Baba wa dunia anasemaka mtoto yangu huyu atakuwa akili sana, atakuwa tu president huyu, atakuwa tu hivi. Na baba wa kiroho kwa neema na utukufu ya kimungu anatambuaka mtoto wakati unakomea hivi, anaanza kusikia alishakuwa mtumishi huyu. Wewe ndo kamwambie Bwana, ni mimi hapa mtumishi wako, sema nami. Pale pale Mungu akaanza kufunua maneno na Bwana alibariki na alimuwezesha zaidi sana, na alifanya mambo makubwa ndani ya maisha yake. Bwana atubariki tena na Bwana atuwezeshe tena. Ni wakati mzuri kabisa. Sikia nikwambie, vitu vingine tunavionaka kuwa ni vitu abina maana. Ndiyo abina maana, Lakini binakufanya unajama, binakufanya unajama sana mu maisha, binakufanya unajama sana mu maisha, bitu abiendeke bifanikiwe. Kunatakiwa uwezo moya ya kimbingu, uwezo ya kinabii, uwezo ya nguvu kukushinda. Maandiko ilisema kipofu na kipofu hawawezi wakaongozana, wataanguka tu munjimu. Maandiko ilisema wakati mtu eko munjimu, si ule eko huru ndo anaenda kumutosha bayama, anakutosha mule anakupandisha. Njo kwa maana alibafungula kwa wale bale 12, akabafungula akaanza kubambia mwende mkafanye kazi. Alishabatangazia, alishabaweka mwatua, nabo banaenda kule, banaenda kule, banaenda banafanya kazi, nabo anabambia na mwe mwende mkabafanye bengine. Tunafanywa kupitia bale. Njo kwa maana maandiko yanasema hivi, asema sisi tufate imani ya bale waliotutangulia. Maandiko akasema baba yangu Abrahamu, Isaka, njoo kule mwe mubarikiwe. Balisema Abrahamu, jina lako nitainenepesha na kizazi chako kitapanda. Akasema tena na Isaka, akasema na Yakobo. Yakobo naye akaanza kusema kubenjigu bale batoto ya Yosefu, akaanza kuambia yale maneno. Kimvuli kilianza kushuka, kilianza kuonekana na kilianza kufanya kazi, kilianza kutenda makubwa na kilianza kufanya vitu binene. Nitaweka note bien hii notanda bena, tutaiona katika kitabu cha Mateo, Mathieu chapitre 10, anasema nini? Mathieu chapitre 10, huyo alianza kusema ni Bwana alisema nini? Mathieu chapitre 10, verset 40 à 41. 40 à 41 anasema hivi: yeye anayepokea nabii kwa sababu ni nabii atapokea thawabu ya nabii, naye anayepokea mwenye, sorry, nianzie pa 40. 40 nasema hivi: yeye ambaye anayepokea nini ananipokea mimi, naye ambaye ananipokea mimi anampokea yeye ambaye alinituma. Ule ni Yesu anasema, yeye anayepokea nabii kwa sababu ni nabii atapokea thawabu ya unabii, naye anayepokea mwenye haki kwa sababu ni mwenye haki atapokea thawabu ya mwenye haki. Hii ni parenthese ile mimi naweka. Nasema ukipokea nabii na utaanza kuishi makarama ya unabii, na ukipokea mtu mwenye haki, ule mtu atendaki zambi, utaanza kuona na we unaanza kuishi vitu vikubwa na vitu vya ajabu zaidi sana. Kwa sababu gani? Ulipokea kitu kile kenyewe kinakustahili. Wakati ulipokea mtu ule atendaki zambi, na wewe utaacha zambi. Wakati unapokea mtu ule asemake sana, wewe utaanza kusema sana. Wakati unapokea mtu ule mkamilifu zaidi, na wewe ukipokea mtu wa fedha sana, na wewe utaishi ile neema. Tunaishi bingine kupitia vile. Ukipokea mtu mtabiri sana, na wewe utaanza kukiishi. Njo kwa maana mtu akisogea pembeni yangu, vile mimi niko nikiwa kwa hatua yangu, nikianza kuomba naye, hata simwekei mkono, kwa sababu anaitikia tu ile neema iko ndani. Utamuona maalama inaanza kuishi ndani, hata kwa kusema lugha utasikia hatua itaongezeka na ataanza kupanda na kihekima, hata mkuhubiri mkusema, utaanza kusikia huyu mbona anaanza kufanana mubingine. Juu ya nini? Ni juu anasogea. Tusome tena maandiko katika kitabu cha Timotheo. Nitapenda kuelewesha ili batu watambue kuna baraka tunaizungukaka na kuiacha. Njo kwa maana mimi naangalia kama naona neema fulani mtumishi fulani na kusogelea na kunyang'anya ile neema kwanza, na mimi naipokea. Naipokea, tunaishi pamoja. Wewe kwa sho kutambua, mimi natoka nayo. Yakobo alipokea baraka kutoka kwa Isaka. Isaka kwa sho kutambua ilikuwa ni ya mwingine, mimi hakaipokea. Ndio kwa maana katika kiroho tunapaswa kuwa werevu na wenye hekima zaidi, tutaishi makubwa. Tunasoma katika kitabu cha Timoteo wa kwanza sura yake ya 4 mstari wake wa 14. Premier Timothée chapitre 4 verset 14 anasema nini? Usiache kutumia zawadi iliyo ndani yako uliyopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Parantesi yangu naifungia pale. Nani huyu Paul akaanza kumwambia mtoto yangu Timotheo, Ile zawadi utatabiriwa kuwa utakuwa hiki, utaishi hivi, utafanya hivi, utafanyika hivi, kwa sababu bale wanakutangazia beko nabyo na banabisema wala banabiona ndani yako. Usiache kuitumia, ikianza kuonekana ndani uizarau na kuiacha. Tumia kwa sababu ile yote ni neema na upako. Hata kwa kuwekewa mikono, kuanzia leo unakuwa mtumishi wa Mungu, kuanzia leo utaanza kufanya vitu vikubwa. Nani ule alianza utumishi tu, ila kila mtu aliwekewa mkono. Baba tunambariki, akiombea mtu apone, akifanya hivyo afanike. Bilikuwa vile na njo vile gisi maneno yanaendelea. Sikia nikwambie, mimi nilikuwa na zurura natafuta maombi, lakini nilikutana na mtu akanipa, akaniambia, mi naona wewe ni mchungaji mwa mkubwa sana, tena nabii, tena tajiri mwa kubwa. Nikasema hii mi siiachi, hii nitaikamata kabisa. Hapo siyajua mambo ya kusema lugha kama beko naomba mimi pale kama beko naomba bakijazwa ndio wanaangalia kwa macho, huyu ni bongo, ni kweli huyu akitabiri nasema huyu ni mizaa wala ni vitu gani? Niko na bashangaa, lakini nikasema hapa hapa sibaki. Kama mimi naanza kutuma mimbo, mlikuwa kujazwa, mnashangaa tu na kujazwa kunaisha. Kama ni roho ya Mungu inaenda, sikuwa najua pa ile fasi watu wote, huyu anapika huku anaangukia huku, sikuwa najua kutuma mimbo, lakini kwa sababu nilitangaziwa na nikaaminia, nikapokea, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaona vitu vinaanza kufunguka na mikono ikafuata juu. Bwana akuwezeshe, utakuwa, utafanikiwa, utatenda. Nikasema amen.
Amen.
Na wakati ile nilitangaziwa pale pale, kwa sababu niliambiwaka bila ulikuwa na ndoto nafukuza mapepo.
Amen.
Wakati sasa vinaanza kufikia, ni misemo. Kuna vitu tunapoteza. Baba yako wa kukuzala alikwambiaka we utakuwa ni tajiri sana, ukadharau yale maneno. Leo uko nahangaika. Alikwambiaka weye maisha yako unastahili kuwa unatumika kazi ya hivi, unaona ni ya buchafu, ni ya bure. Ile baraka ilisha kupita. Na hata kwa kiroho kuko vitu lizarau. Rudia kumagoti, mutafute Mungu kwa njia ya baba yako, sio kumtukuza pana, lakini kile kitu ni kuimarisha na kuonesha jambo ile Mungu atatenda, kwa sababu Mungu anafuata hierarchy, anafuata nani alinyema buongozi. Alikuwa Abrahamu, akakuwa wa Isaka, akakuwa Yakobo, akakuwa Israeli. Alikuwa hapa iko naenda iko na shuka, na njo vile gisi balibarikiwa mpaka tunamsikia tunamuona Yesu, mpaka tunasikia na Paulo, na leo sisi tunaitiwa kuna bengine kwa mikono yetu hii tukisema kwa jina la Yesu mapepo inatoka, wagonjwa wanapona na wanasema Bwana asifiwe. Lakini Bwana anasifiwa kupitia matumishi yake, kupitia mimi naomba, kupitia mimi niliombewa, kupitia ule, kupitia ule, kupitia na Bwana eko najitukuza ndani yetu, kama vile Mungu alivyosema, asema Bwana yeye mwenyewe akasema, mkiomba kwa jina langu Baba atatukuziwa ndani ya Mwana. Kuna siri kubwa tunayoipoteza, na tukilamuka kila siku tunaomba, tunafanya lolote, lakini hatutaki kujua Baba ni nani, tutafanya nini? Miujiza wewe utaiona wapi? Kwenye miujiza wewe uko naishi haiko. Sasa kama ina hapo utaiona, utaishi mwenyewe unaishi iko naye anatafuta miujiza, na wewe unatafuta miujiza, wewe unatafuta baraka, yeye unatafuta kazi, na wewe unatafuta kazi, kisha unaikala. Tafuta kwanza. Kuna mahali Mungu alikuweka akakusimamisha pale, akasema hapa usitoke, maombi yako ni hii. Huyu akikwambia itikia, huyu akisema hivi fanya, huyu akifanya hivi fanya, lakini ukadharau ukapuuza, hapo baraka ilipotea na iliharibika, iliponyoka. Ndio kama nilikwambia, balisema jana kukomea mkiroho. Mwenye kukomea mkiroho ni ule mtu anakuwa na baba mwenye kumwelekeza na anafanya kazi. Niliona kondoo zangu zikisambana isiyokuwa na mchungaji. Kondoo lishapotea haina mchungaji, na kondoo kama inapotea haina mchungaji, mambo ni nini mama? Mambo ni nini papa? Ni ule anakuwekea mkono tumanema, tunaenda. Ule anakutangazia vitu manini, tunaenda. Hauna mchungaji. Kazi ule ana mchungaji, kondoo ile haina mchungaji. Kama imbwa mwitu anapitia pale, anakamata, anakula. Ni mkulu ni nini, banakata. Simba apitie pale anabeba. Lakini kama mchungaji yeko, maandiko nasema huyu Daudi akasema, mimi kulikuwa urus, imbwa ya pori, nilitosha nyama mkinywa yake, niliokoa kondoo.
Na huyu Goliath mimi nitamvunja tu. Shalikuwa mchungaji. Eske ni kondoo ilijiokoa? Sisi tunaitiwa ni kondoo kwa sababu Bwana alisema, mimi ni mchungaji, najua kondoo zangu na kondoo zangu wananijua, wanasikia sauti yangu na wananitambua. Mwizi akikuya watajua huyu ni mwizi, lakini mpaka leo haujajua mwizi ni nani na hujajua namna gani unayotembea hapo, baraka inakupita. Tutaomba sana mama, tutafanya sana mama, hakuna baraka. Timotheo alikuwa mgonjwa, nasema juu kwa sababu baba ni kimvuli. Timotheo alikuwa mgonjwa na mwe unasemaka, oh, kama Timotheo tunikunywa pombe, hakuruhusiwa kunywa pombe, hapana. Lakini kwa sababu ya udhaifu aliyokuwa nao, kama baba akaona tusimpoteze na tusimwache hivi, baba akaleta uamuzi moja ili kuokoa nafsi yake na kumtosha mkile kifungo, na pale ilikuwa tu ni kumtosha mwile prison. Baba anajua njia ya kuelekeza mtoto ili asipotee na asianguke, asiaibike na asipotee, na baraka inakuwa inaonekana. Naingia ninasema kwa neno la mwisho, kwa neno la mwisho. Neno la mwisho ni nini? Ni kusema hivi, miujiza, baraka na misingi ingine inakusindikiza kupitia alama na misingi ambayo baba aliyoiacha. Na kama ukitafuta kusoma utasoma katika kitabu cha Wafalme pale pa nani pale pa kwanza ufike pa 15. Kama ukipenda utaanzia pa witi utashuka. Maandiko nasema hivi, wakati Eliya na Elisha balianza kwenda, Elisha akaomba manema mbili, akasema, Bwana, kwa kila kipaji uko nacho mimi nipokee biwili, kwa ile neema uko nayo mimi niishi vitu biwili. Lakini akamwambia, bila unaomba biko vigumu, ila ukibiona utabipokea. Lakini maandiko nasema wakati biko nenda, wana wa manabii wakamwambia, unajua bwana wako anataka kwenda? Akasema, mimi najua, wala msinizuru. Alijua juu ya nini. Lakini maandiko nasema pakutambuka Yordani, Eliya akatoa vazi yake ya mikono ilikuwa na vaa, akaikamata akaipika pa maji. Wakati alipika pa mai, asema ile maji ikapasuka, bakatambuka. Na ilikuwa ni mujiza wa mwisho wa Eliya. Wakati alifanya vile akaenda, wakati wingu na moto ilikuwa ikamsepare, Elisha kalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Wakati alipolia, asema hakumuona tena, ila vazi tu lilianguka. Ile upako ilijificha kwenye lile vazi, na wakati alilokota akapasua mavazi yake yote, akalibeba paka ile nitaenda nayo. Wakati alifika pamai, maandiko nasema alikamata hiyo hiyo vazi akapika pamai pa. Wakati alipika akasema, eko wapi Mungu wa Eliya? Eliya alikuwa anasema Mungu wa Abraham, wa Isaka na Yakobo, ijulikane leo kwamba mimi ni mtumishi wako na wewe ni Mungu wangu. Lakini Elisha akasema Mungu wa Eliya eko wapi? Na maji ilipasuka. Kuna siri ingine inatakiwa ujulikane, ni wapi pale weye uko. Maandiko inasema ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume chapitre 19, utasoma tu kule utasikia, ukisoma tu yote ile utafika ni muonzi mule. Maandiko nasema aba batoto ya kuhani walikuwa ni bafumu, walikuwa saba, bakasema kwa sababu Paulo anafukuza mapepo na sisi tufukuze kwanza upepo. Bakasema we pepo tunakukemea mjina ya Paulo. Akasema huyo Paulo sisi tunamjua, sasa mweni banani? Oh, kwa jina la Yesu ule anahubiriwa na Paulo, ule Yesu sisi tunamfahamu mzuri sana. Sasa mweni banani? Pepo akauzika, kamata pika. Sikia nikwambie, kuna hatua pale pataombwa upako na utukufu ionekane ya Mungu kupitia Baba. Sio kusema useme kwa jina la Baba, useme kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu alitembea kwa Baba akakuya. Kuna ile misingi ambayo ilifanya Elisha apasule maji, ni agano iliyofanya nayo Eliya ndiyo ilimfanya apasule nayo ile maji. Miujiza na baraka ingine itaonekana kupitia misingi na utawala.
Maandiko yanasema wakati Eliya alifanya ile miujiza saba, lakini Elisha alifanya miujiza 14, manake 14 fois 2, akaiongeza baraka. Weye jua misingi pale kunatembelea, na njo patakuwa misingi ya baraka yako. Ndiyo baba yako wa kukuzaa alikuwa mfungwa sana, hawezi kufanikiwa chochote, lakini kuna neema na misemo alikuwa nakufundisha. Sisi hiki kinakuwa ni neema sana mwetu kuimba tu hivi. Tunakuwa waimbaji sana, tuenda kifasi kamati ya hicho kitu. Oh, kwetu tunakuwa sana bakuranda mambao sana, kamati hicho kitu. Sisi tunakuwa bakujenga jenga sana, kamati hicho kitu. Mkimwili utaendelea. Baba yako akiroho alikuwa ni mtu wa kutabiri tabiri, wa kuomba, wa kufanya, kwa sababu uliriti pale na utakuwa kile. Nafasi yoyote utaulizwa, huyu ni mtoto wa nani? Batauliza. Maandiko nasema sasa, nikufunulie siri iliyofanyika kwa Yesu. Yesu kama alimwambia huyu mtu, alimwambia nani Yohane kuwa Yohane wewe nibatize tu, ilikuwa na maana kwa sababu Yesu alijua atapatana na obstacle, atapatana na kizuizi kia kusema kitamshindisha kuendelea, na hicho kizuizi batamuuliza, weye hii mamlaka unatumika nayo inatoka wapi? Pale Yesu sasa akasema, bon, wewe unaniuliza, mnamjua Yohane? Sasa ndio nguvu mnaiamini ilitoka wapi? Sasa kwa Mungu. Sasa kama Yohane alitosha nguvu kwa Mungu, sasa kumbe na mimi ilitoka kwa Mungu. Sasa akabambia, kama mweye mnamwaminia Yohane, mnamjua mzuri, sasa mniambie mamlaka yake ilitoka wapi? Mkinielezea na mimi mtajua kule ilitoka. Pale pale wakasema ni kweli huyu ndio alimpresente, na Yohane alikuwa ni wa Mungu, tulimuitikia ni nabii, tulimuitikia ni kila kitu, basi tutabisha nini tena? Na ile vita ilikatika. Kuna nguvu inayostahili ivunjike kwa sababu ya kimvuli cha baba. Ukikuwa naimba, kuna ule anaweza kukusaidia na kukuelekeza, kwa sababu kama ukienda peke yako kupanda, kuendelea na kufanikiwa ni kuongezeana. Njo kama na ba musicien au baimbaji ba dunia, utabaona akiimba kamwimbo kamoya, anaenda kutafuta mwimbaji ule wa yulu sana, anaimba mbele naye tena anafanya hivi na hivi. Utaona Emmanuel Muso anabeba tutoto anatuimbisha, tunapanda tunasikilika. Ni neema iko na bakabula. Sasa sisi tungali beni kusinzia, tunasema tunapokea, tunasema tunabiishi, tunasema tunafanya, lakini hatujui neema tutaitoa wapi na tutaishi munjia gani. Leo tutafute na kujua. Sikia nikwambie, ukiimba banasema kuimba kwake anafanana baba yake, ukiomba anafanana baba yake, ukihubiri anafanana baba. Kila kitu utafanya, hata utende kwa hali yoyote, batakufananisha na baba yako. Asema huyu anafanana, ingawa anafanya kwa jina la Yesu, lakini kuko fasi anafanana huyu Yesu. Hivi vitu wanafanya bilianza na Yohane, ndio alianza kubia kutubatiza batiza. Sisi hatukuwa tunavijua hivi vitu, Yohane ndio alituanzisha hivi vitu, ondoleo la dhambi, oh mnyoshe mapito, oh mfanye hivi. Yesu naye akakuya, oh mutubu. Ni bamoya bamoya balikuya. Baraka yetu ilifichama pasiri ya baba na watumishi waliotutangulia. Tupokee na tuishi ile mafuta ambayo iko juu yetu, tutabarikiwa. Na Zaburi kwa kutambua alijua akasema, bamoya bakikala ni vizuri ndugu kukaa pamoja ndani ya umoja, ni kama mafuta ya bei itokayo itoka kukichwa cha Haruni inashuka kundevu mpaka inashuka kwa kifua. Kama baba yako anakukemeaka, simama utafute na ujue huko kukemea, utengeneze na uishi na amani, utabarikiwa. Fata, unajua kwa mtu kuna kuwaka ubaya na uzuri. Wewe wako vizuri, acha vibaya. Vibaya uviache tu, havina mafaa kwako, vitupe, lakini vizuri uende navyo. Yesu mwenyewe alikuwa anajibu sama hivi, anajibu hivi, na mnasemaga Yesu alikuwa kibengo. Me batu walikuwa wanafuata yake. Anasema sipati yake imbwa. Akasema no no, hata imbwa nakulaga vile vinaanguka kwa meza. Yesu akasema huyu si aonaka imani ya hivi. Ana sasa wewe ungebeba vile vya yulu. Imbwa maana mimi natokelea imbwa, unabeba kasirani. Hautabarikiwa. Eli akamwambia nani, Ana, weye wawe achaka tu bulevi weye. Kama ni wewe aliambia kama uli nani? Tambua kwanza kutafutako vizuri, kubali ni kuona maneema, utabarikiwa. Maandiko ilisema yeyote utakayepokea, endelea na utafanya vitu vikubwa mu maisha yako. Leo nilikuwa nasema kwa neema ya Baba. Kama neema ya Baba hauitumikii na hauitambui, bigumu sana zaidi, ni kifo sana zaidi. Kuomba tunaweza tukaomba, mapepo tunaweza tukavunja, kila kitu tunaweza tukakibomoa, lakini kuna misingi, kuna mahali Utakwala pata kuomba baba sikilike. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Ile kitu ni siri kubwa, watu wanaishi najua kuomba, mimi nafungaka, mimi nafaka hivi, si wenzenu. Si tunafaka tu ni la sore ploy de kosh. Naombea watu, naombea hata waletishe kumi baba, kamata nawe yako. Baba sema misemo juu yangu. Na unaniona hata watupe mishale yaje inamkamata huko. Mimi sina hata kule, niko tu baba tenda, niko mkimvuli. Baba jibu kwa jina la Yesu. Na vikikuwa nguvu niambia, unapaswa kufunga, mimi nafunga. Unapaswa kufanya hivi, nafanya. Kwa sababu gani? Niko na baba. Najua na Mungu nitamuuliza, mbona baba, nilimwambia mtumishi wako, nilitubu mbele ya mtumishi wako. Ni vigumu sana. Mtu hawezi kutubu n'importe où. Mtu hawezi kusema siri yake n'importe où. No, hapa pa mtandao mbona niseme siri yangu, haina boto anapewa ile neema. Kuko sasa shie tunakuwa nitasema tu hapa mambo inaishia pale na ubebe au kubeba bila maana. Mekuko mtu mwingine kusema tu hitaji yake hivi ailete, njoo mimi niko natafuta bwa bwa, hata itai atakuwa bwa bwa, lakini kwa baba ataikala naye. Baba, angalia mimi naanza kuzeeka, angalia miaka yangu. Na atamwangalia mtoto yangu, kweli unaanza kuzeeka, unafikisha miaka ngapi sasa? 35. Ah, wewe mwanamke, hapana, hii ifo tuombe sana. Ni nini? Tuanze kufuatilia sasa, eske ni kwenu ama ni nini? Tuangalie kizazi kenu vile kisi. Baba anaanza kufuatilia kila kitu katika kiroho, anaangalia no, pale ulikwama ni hapa, tuingie mu maombi, tufanye hivi. Ule ni baba, kwa sababu baba anafuatilia kama watoto yake. Baba ni ule anafuatilia kama watoto yake. Kama hauna na mtu wa kukufuatilia au ya kuwa na baba, kama hauna na mtu wa kukukaribia au ya kuwa na baba. Maandiko nasema mu kitabu cha Ebrania, Waebrania sura yake ya 12 chapitre 12, ukisoma verset 5 à 2 à 6 pale anasema Mungu asema yeye, batoto yangu musizarau wala msikimbie kukemewa wala kupigwa, kwa sababu Mungu anabatakasa bale watu wanapenda kwa mapigo. Tusiwe tunarudia nyuma na kukimbia kwa sababu banasema vigumu, kwa sababu anafanya hivi. Itikia, ile ni jambo. Na unajua hata ukileta maneno tunakimbiliaga kwa baba. Ukileta maneno ni kwa baba tu. Wewe ukienda kupigana ni mbio. Mtoto ashaona mwana kusimama pale kumupika iko wa bilali ushinda baba yake, mimi atasema usinizoee, nitakuchongea kwanza kwa papa. Baba yake ni mdogo, lakini anampandisha pale, haina mizaa. Na ule tipa anasema babake atanipiga. Maki babake ni wa nguvu sana kunishinda. Ni nini? Mtoto anajivunia kama baba, lakini wewe hauna pa kujivunia. Tafuta pa kujivunia na uwe muwazi. Bwana atakubariki, atakuwezesha. Kuna mipaka ile utambukaki na kuchunga, uwe na wakukuelekeza. Ndio kwa maana Israeli aliambiwa, kamata Mlawi umuweke kwenye nyumba yako, na ule Mlawi ukimweka kwenye nyumba yako umupe chakula na umfanyizie. Israeli bote balikuwa najua Mlawi na Bafilistini bakawewa na babake ya Gedeon, kwa sababu alikuwa ni Mlawi, wakamuweka anze kutukuza ile miungu, asimame kumbele yao. Bote walitambua ile kitu. Na weye ujue kama unafanya maneno, baba yeko nitakimbilia yako, baba yeko atasema misemo na utakuwa unadai. Batoto wanatudaiaka wakati mwingine hapa tunashindwa kulala, ni papa mimi vitu haviendi mpaka tu baba atenda, baba jibu, baba onekana, angalia, ni mtoto. Tunawafanya wengine wanakuwa tu tunawaita sasa watumishi ba njina. Hapana, haiko watumishi ba njina, ni kwa sababu hatuwapatii mizigo, hatubaiti bubaba. Umweke kwanza baba na kila siku papa, mbona uliombea hiki kitu akiendeke viko je? Baba uliombea kitu akiendeke. Hata leo ataanza bongo no, Mungu mwenyewe anajua hapa Mungu atatenda. Ile bongo inapita. Kesho tena papa, je, Mungu ayasema no, hauyatubu, boy for tubu. Unekala pale baba, mimi mambo yako yote unatubu na maliza. Baba tena Mungu atendi je? Kumwisho ataamua kuingia mkifungo. Baba, angalia huyu mtu wako na nizuru sana. Angalia huyu mtu wako shumutendee. Angalia mtu wako Musa alianza kulala chini. Banatani pika majiwe baba. Angalia watoto yako wewe ndio ulinipa hapo. Mungu alikuwa anajibu. Ukikuwa na maneno ya kumfuatilia sana mtumishi wa Mungu, naye akamlilia Mungu, majibu inaonekanaka, haijamaki. Haiko hivi tuko hapa tunaleta reketi tuvunje mapepo na tunavunja tuvunje. Kuna kuwa na mareketi ingine ba umupatia kufungie, umupatia kuingilia mu mafungo, utaona vitu gisi vitabadilika na vitu vitashanje, vitakuwa vitu vipya. Na hata ukileta mambo kwa neema na neno ile uko napokea, baba anapaswa kusimamia. Kama uko baba, yuwa kusimamia watoto yako wakileta maneno. Mimi naombea watoto wanaanza na kutabiri, wanaenda kutabiriana ulozi pa Kapata moto na waka, familia mzima na waka, weye paka utaona banafuata watoto sasa, bataishia wapi? Watoto hawana kia kufanya, balisha tabiri bo, balisha sema mambo ishaisha. Na mtoto wa kiroho kama anaisha tabiri, mwiko sasa, mtoto anasema kitu ni pu na kusula yako sana, na ukianza mfuata fuata anaanza kukazia kile kitu. Ilikuwa wapi? Balianza kufuata sasa mimi. Oh, sikia watoto wako walifanya walirudia. Ah, njoo vile si ndio. Nikamwambia mwikale kimya, msijibu chochote. Mimi kama baba nitaishi ile maneno. Nilisema na Mungu, gusa kwanza wale watu. Kia pili sasa nikusema nao, aha, ile mambo ni hivi ni hivi ni hivi, na mambo ile ilizimika kimya, na mambo inapita na kitu kimya. Kuko mambo ingine misingi unajikwalaka na unashindwa kuendelea, kwa sababu maandiko ilisema niliweka jiwe la kukwaza na la kuangusha ndani ya Sayuni, na bankambo yenu balianguka na balikufa kwa sababu hawakuliona. Na lile jiwe ni maneno na ni neno la Bwana, iko Yesu Kristo ni neno. Wakati unatambua neno la Bwana na utayua gisi ya kutembea na gisi ya kuishi na utabarikiwa. Usipojua, kwa hiyo utaanza kuishi siku yote mfungwa na mtumwa kila siku. Kuomba utaomba, kulia utalia, kutafuta utatafuta, lakini vitu vingine vinaomba upako ya Baba ionekane na isikilike mu maisha yako, utabarikiwa. Yesu alikuwa beko natumika, anekale kona bangalia. Yoshua kona pigana vita, Musa ananyangula mupanga. Sasa weye wakati unaombaka nini na nani na wapi na kitu gani kile banalamushaka, wala ni nani anakilamushaka na anakilamushaka fasi gani, haijulikani. Uko peke yako na unasema Bwana niwezeshe, na Mungu anakuangalia anasema upako haiyakuenea, nikikufungula macho hapa hautasimama, utaanza mbio, utakufa. Kumbe ule mwenye na macho msogeze, akwambie hapa mama, ifo uombe hivi, ifo fanye hivi, na kuepusha na ile danger. Ule mwenye na uwezo wa kufukuza mapepo na mabloji ya kwenu, akisema kwa jina la Yesu na kufundisha hapa, omba hivi, fanya hivi, utaendelea na baraka inaonekana na inabarikiwa mu maisha. Tutafute kuwa na Baba. Baba ni kimvuli kinaweza ikatusaidia mu vitu vingine, sio umutukuze, lakini ni utambue neema na upako, kwa sababu kuna agano ila alifanya na Mungu wake, alisema naye na itakufunika, itakusaidia mu maisha yako na itakufanikisha, itakufanya uwe mtu wa hekima na akili na itakupeleka mbali. Daudi alimwachia mtoto yake, na huyu mtoto yake naye ni Solomon, naye alikala, bote walianza kwenda wanafuatana. Sasa wewe ulianza tu kuomba siku mbili tatu, unaburukuta hivi, unaanza mbio, naitwa mtumishi, naanza mbio, naitwa mama fulani, basi mimi hakuna ule ataweza kuniweza, hakuna ule ataweza kufanya hivi sanze fe. Twende polepole, vitu vingine tafuta baba yako, nasema na baba yako, tubu kwa baba yako, useme na baba yako, atakwambia na utabarikiwa. Bwana abariki maneno yake. Bwana abariki maneno yake. Amen.
Amen. Mungu awabariki.
Nadine, na wewe Mungu akubariki sana.
Mungu ambariki papa.